Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa Bwana, mahali popote unaponifuatilia na kunisikia. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Paul Doffu, na ninamshukuru Mungu kwa kupata hii neema ya kusogea mbele zako, na Mungu amenipa neema ya kuja kwako na kuongea na wewe vitu vichache ambavyo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaomba tumshukuru Mungu kabla ya kuleta hichi ambacho ninatamani kusema na wewe mahali popote ulipo na unaponifuatilia. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema na fadhili zako. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa huruma na rehema zako ambazo zimeendelea kuwa pamoja nasi. Ni wakati mwingine na kipindi kingine, e Bwana, napoenda kusema kila ambacho umeweka ndani ya moyo wangu, jalie hekima na maarifa, ufahamu utokao kwako na uweza, kanipe neema ya kukisema sawasawa na neema ya kwako na huruma za kwako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kile kitabu cha Luka sura ya 4 na ule mstari wa 6. Luka sura ya 4 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome na kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9. Anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ninatamani kusema na wewe mtoto wa Bwana mahali popote unaponifuatilia ni siri inayokufanya ufalme wa Mungu kupiganie kwenye maisha yako. Siri inayokufanya ufalme wa Mungu kupiganie kwenye maisha yako. Wakati mwingine watu tumekuwa tunaita ufalme wa Mungu uje kwetu na kutupigania na kututetea katika maeneo mbalimbali, lakini changamoto kubwa tumeona haudhihiriki kama ambavyo unatakiwa. Lakini si kwamba ufalme wa Mungu hauko tayari kutupigania au si kwamba ufalme wa Mungu hauko tayari kututetea, lakini ni kwa sababu watu wengi sana wamekosa ufahamu na maarifa ya kwamba nifanye nini ili ufalme wa Mungu uwe na nguvu ya kunipigania kwenye maisha yangu. Tumeona maandiko hapo kuhusiana na Yesu ambapo alipandishwa mlimani kwenda kujaribiwa na Ibilisi baada ya kutoka kwenye maombi, amefunga siku kadha wa kadha, lakini Roho Mtakatifu alimpandisha mlimani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Na moja ya jaribu ambalo alikutana nalo, shetani alitaka asujudu. Maana yake Biblia inasema alipofika pale akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na akamwambia kwamba wewe ukipiga goti na kunisujudia nitakupa hivi vitu vyote, kwa sababu vimo mikononi mwangu, nami humpa yeyote nimpendaye. Humpa yeyote nimpendaye. Na Yesu aliweza kumjibu kwa namna ambavyo alimjibu, na tuliona baada ya kutoka pale alifaulu kushinda kulingana na majaribu aliyopewa. Lakini kitu muhimu ambacho tunajifunza hapa kama kanisa la Mungu kwamba, na ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu ili niseme na wewe, ufalme wowote ili uwe na nguvu ya kukupigania na kukutetea kwenye maisha yako, ni lazima ukubali kuingia kwenye huo ufalme, na ndipo ambapo unakuwa na nguvu kubwa ya kukupigania. Na ndiyo maana utanielewa kwa habari ya Yesu ambapo alikuwa anawaambia watu kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Sasa changamoto ya wana wengi wa Mungu, wanataka vitu vya kiufalme lakini wako nje na ufalme. Kama unaona shetani mwenyewe ili akupe vitu vya kwenye ufalme wake, anakutaka kwanza uingie kwenye ufalme wake.
Na ndivyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu. Ili Mungu awe na nguvu ya kukutetea kwenye maisha yako, awe na nguvu ya kufanya chochote na kukupigania, kitu cha kwanza ni lazima ukubali kuingia kwenye ufalme wake. Ni lazima ukubali kujisajili kwenye ufalme wake. Na ndio maana utanielewa mahali ambapo Yesu baada ya kupelekwa msalabani, Biblia inasema alihukumiwa pamoja na wanyang'anyi wawili. Biblia inasema mmoja upande wa kulia na mwingine wa kushoto. Na maandiko anasema mmoja alianza kumdhihaki akimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe utuokoe na sisi. Na akaongea mambo mengi ambayo aliweza kuongea mahali pale, lakini yule mwingine akamkemea akamwambia, wewe humwogopi hata Mungu? Na akamwambia, sisi ni haki yetu kupata hiki tunachokipata kwa sababu ni malipo ya matendo yetu. Na baada ya kumkemea yule mnyang'anyi mwingine, yule mwenzake ambaye alianza kumkufuru Yesu pale msalabani, moja ya kitu alichomwambia, akamwambia Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke. Maana yake tayari aliomba ridhaa ya kukumbuka katika ufalme wa Mungu, japokuwa alikuwa hana haki ya kuingia kwenye ule ufalme. Na ndio maana cheki, baada ya kuongea kitu cha namna hicho, Yesu alimwambia, amini leo hii utakuwa nami peponi. Kipi kilichomfanya Yesu amhakikishie huyu mtu usalama wa maisha yake katika ufalme wake? Ni kwa sababu aliamua kumkiri kutoka ndani ya moyo wake na kumwambia, ninatamani na mimi kuingia kwenye ufalme wako. Wakati mwingine watoto wa Mungu tunashindwa kuona msaada wa Mungu, tunashindwa kuona Mungu anadhihirika kwenye maisha yetu, tunashindwa kuona Mungu anaonekana katika mambo mbalimbali kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu watu wengi tunatafuta vitu vya ufalme wa Mungu, alafu tuko nje ya ufalme, kwa sababu tumeona hata kwa shetani ili akupe vitu anavyotaka kukupa ni lazima ukubali kunyenyekea na kusujudu ndani ya ufalme wake, ndipo ambapo akupe kila ambacho unakitaka, kwa sababu Yesu aliambiwa ukipiga goti na kunisujudu nitakupa hivi vyote, kwa sababu ni vya kwangu na mimi humpa yoyote kama ambavyo nipendavyo. Kama shetani anaweza akaachilia vitu kwa wale ambao wanaenda kwake, uwe na uhakika hata Mungu inawezekana kabisa kuonekana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha kwanza ni lazima uhakikishe umo ndani ya ufalme. Ni lazima uhakikishe unatembea na yeye. Ni lazima uhakikishe unakuwa na uhusiano na mwenye ufalme. Sasa unaona wakati mwingine kwenye maisha yetu watu wanataabika, watu wanahangaika, watu wanateseka. Wakati mwingine wanazunguka makanisa mbalimbali ili tu wapate msaada, na mbaya zaidi wanajikuta hata kile wanachokitafuta wakipati. Ni kwa sababu siri mojawapo inayokufanya Mungu akupiganie kwenye maisha yako ni pale ambapo utakubali kuingia kwenye ufalme wake. Na ndio maana maandiko yanasema, kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kutoka moyoni mwako utaokoka. Kwa nini? Wokovu unakuja kwa kukiri, na haki inathibitika kwa kuamini kutoka ndani ya moyo wako. Maana yake unapoamini, maana yake haki ya ufalme wa Mungu inakuja na kuthibitika kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana cheki watu wengi ambao waliamua kumtafuta Mungu kwenye maisha yao, waliamua kutafuta ufalme wa Mungu kwenye maisha yao, mara nyingi sana huwa Mungu anaonekana na kudhibitika kwenye maisha yao. Lakini watu ambao wanatafuta vitu vya ufalme afu wako nje na ufalme, mara nyingi huwa hawapati chochote. Na ndio maana huwa ninawaambia siku zote watu kwamba usimtafute Mungu ili akupe kitu, bali mtafute Mungu kwa sababu ukiwa na Mungu atakupa zaidi ya hata vile ambavyo unavitafuta. Utanielewa?
Petro alitembea na Yesu. Baada ya kutembea na Yesu akaona safari wanaenda wanaenda, ikafika mahala akamuuliza, Bwana mkubwa, tumeacha vyote tumekufata wewe, tutapata nini? Cheki majibu ya Petro, cheki majibu ya Yesu. Akamwambia, hakuna aliyeacha vyote akanifuata mimi asipate kitu. Na akawaambia, mtapata duniani na mbinguni pia mtapata. Maana yake wameacha baadhi ya mambo kwenye maisha yao, wakaamua kufocus, wakaamua kutafuta kwanza ufalme wa Mungu kwenye maisha yao. Na kwa sababu walipoamua kutafuta ufalme wa Mungu kwenye maisha yao, ufalme wa Mungu ulipokuja kwenye maisha yao ulikuja na kila kitu wanachokitaka. Na ndiyo maana mimi huwa ninawaambia watu, huwezi ukawa na Mungu aliye hai kwenye maisha yako alafu akili zako bado zikawa ni kama akili za mtu mwingine tu ambaye hamfahamu Mungu. Kwa sababu Mungu anapokaa ndani yako, Yesu anapokaa ndani yako, moja ya kitu ni lazima atashughulika na mtazamo wako, ni lazima atashughulika na ufahamu wako, ni lazima atashughulika na vipaumbele vyako vya maisha yako. Uwe na uhakika ni lazima atachange maisha yako na kubadili mielekeo yako. Na uwe na uhakika ni lazima tu atakupa kupiga hatua. Kwa nini? Ni kwa sababu umeamua kumfuata, ni kwa sababu umeamua kumtafuta. Na ndio maana anasema hakuna aliyewahi kumtafuta yeye alafu asionekane. Kila anayemwendea ni lazima anadhibitika kwake, kwa sababu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na ndio maana watu wengi sasa utaelewa kwamba wanazunguka kutafuta vitu vya ufalme halafu wako nje na ufalme. Na ndio maana angalia watu ambao wanaamua kusimama na shetani kwenye maisha yao. Mara nyingi sana huwa wanajiachilia maisha yao yote kwa shetani. Na ndio maana hata ikitokea unacheza na mtu wa namna hiyo, ni ngumu sana kukuelewa. Lakini wewe wakati mwingine unahangaika, unateseka. Wakati mwingine unaanza na kufikiria ni lini utatoka kimaisha, ni lini utamwona Mungu. Ni kwa sababu una focus na vitu ambavyo sio kipaumbele kwenye maandiko. Ni lazima ufocus kwanza kumtaka Mungu kwenye maisha ya kwako, kwa sababu hata kama huna kazi, ukiwa na Mungu atafungua fahamu zako na atakupa cha kufanya, na hicho cha kufanya kitakuletea matokeo kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana tumeona Mungu anabadili maisha ya watu, tumeona Mungu anachange maisha ya watu, tumeona Mungu anawainua watu ambao hawakutarajiwa kuinuka kwenye maisha yao. Na ndipo ambapo nilielewa anaposema kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Na ndio maana cheki, mtu yoyote aliyeamua kumtafuta Mungu kwenye maisha yake hakubakia mahali pale pale, hakubakia mahali pale pale. Isipokuwa watu wengi sana hata wanapotamani kumtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu kijanja kijanja, wanamtafuta Mungu kwa sababu wanataka vitu kwake. Hautapata mtoto wa Mungu, hautapata. Na ndiyo maana Yesu aliwahi kusema kwamba mtu akitaka kunifuata mimi sharti ajikane kwanza nafsi yake, kwa maana anayetaka kitu kutoka kwangu sharti atakipoteza, na anayetaka kuipoteza nafsi yake ataiokoa. Maana yake ukiamua kujikana kwenye maisha yako, ukasema mimi maisha yangu nimeamua kumkabidhi Mungu, nimeamua kumkabidhi Yesu maisha yangu, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Kwa nini? Atakuwa anatazama. Si watu tunasoma habari za Ayubu. Maandiko anasema Ayubu alikuwa mwelekevu, alikuwa ni mtu ambaye amejisacrifice maisha yake kwa Bwana, na Mungu alikuwa anajivunia kupitia Ayubu. Na wakati mwingine Ayubu yamkini alikuwa hajui, yamkini Mungu anajivunia katika yeye, lakini Mungu alikuwa akitazama duniani, anacheki, anaona yes, kuna mtu wangu pale duniani ambaye anaitwa Ayubu, mpaka anaenda kumlingishia shetani, anamwambia kwamba nina mtu wangu pale.
Duniani. Na kwa maana hiyo tu ilikuwa inampa nguvu Mungu ya kuendelea kumtetea Ayubu, ya kuendelea kumsaidia Ayubu, ya kuendelea kulinda vitu vyake Ayubu, ni mpaka pale ambapo aliruhusiwa shetani akapiga vitu vyake, lakini pia kwa sharti moja akaambiwa, ninakuruhusu ukaguse maisha yake, lakini tunza uhai wake. Na ndio maana ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, ukaamua kutembea na Mungu, unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu, kwenye changamoto nyingi ngumu kweli kweli kwenye maisha yako, lakini uwe na uhakika Mungu hataruhusu uhai wako ukatoweka. Pamoja na mapito utakayopita kwayo, atahakikisha na kukwamua. Kwa nini? Ayubu mwenyewe alikuja kukiri, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na hayo yote. Maana yake hakuna teso linaloweza kuja kwenye maisha yako Mungu asikupe mlango wa kutokea. Unaona, wakati mwingine ni kana kwamba unakaa mahali ulipo ni kwa sababu umewekeza kutafuta vitu, haujawekeza kutafuta ufahamu kwenye ufalme wa Mungu. Nimekwambia unapotafuta ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako, hautabaki kama ulivyo. Na ndiyo maana hata Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kusali, akawaambia, mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uje wapi? Ndani ya mioyo yao. Unapotembea na ufalme wa Mungu, uwe na uhakika una Mungu kwenye maisha yako, na atakuhudumia kama mtoto wa ufalme kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapomalizia, unaona hata Biblia inasema kwa habari ya mwana mpotevu ambaye inatuelezea kwamba aliomba ulisi kutoka kwa baba yake. Alipoomba ulisi akaenda kutapanya, akapewa ule ulisi. Alipopewa ule ulisi, Biblia inasema akaenda kutapanya kwa maisha ya uasherati na anasa za kila namna. Biblia inasema ikaja njaa katika ule mji. Ilipokuja ile njaa, yeye naye akawa muhitaji, kwa sababu vitu alivyopewa alienda kutapanya vyote kwa maisha ya anasa. Biblia inasema ilipokuja ile njaa akaenda kushikamana na watu kulisha nguruwe, lakini kwa vile njaa ilivyokuwa kali sana, akawa anatamani kujishibisha kwa miganda ya nguruwe. Lakini pamoja na kutaka kujishibisha kwa miganda ya nguruwe, haikumfaa chochote. Lakini maandiko anasema akazingatia kutoka moyoni mwake, akasema nitarudi kwa baba yangu. Maana yake kabla kwanza hajageuka akawaza kwamba hivi ni watumishi wangapi wanaokula na kunywa mezani pa baba yangu, na mimi niko huku ninakufa kwa njaa. Akasema nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, na anamwambia nifanye kuwa miongoni mwa watumwa wako. Biblia inasema akazingatia, akarudi. Baada ya kurudi, baba yake akamwona toka mbali anakuja, akamkimbilia, akamkaribisha, akambusubusu, akamkumbatia. Alimfanyia vitu vingi sana, na akasema huyu mtoto wangu alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Maana yake akaingizwa tena kwenye ufalme na akaanza kufurahia katikati ya ufalme wa baba yake. Na ndio maana kuna tofauti ya mtu anayefocus kutafuta ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yake na anayefocus kutafuta vitu vya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kukutana na mtu aidha na biashara nzuri sana, lakini ana focus kuweka matunguli pasipo kwenda kwa mwenye ufalme anayetoa matunguli ili ampe maelekezo ya namna gani anaweza kuinuka. Ni kama ambavyo wewe unaweza ukaenda mahali ukapewa maji ukanyunyiza kwenye biashara yako, sio dhambi, lakini ni lazima upate maelekezo kwa mwenye ufalme, itakusaidia ulipo na unakoelekea, na hutabaki mahali ulipo. Mtoto wa Mungu, ni lazima utatoka kwenye maisha yako. Unaona ni kama Mungu amekuacha, ni kwa sababu umefocus kutafuta vitu ambavyo sio kipaumbele kwenye maisha yako. Ukishaupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, utakuja na haki zote za msingi kwako kama mtoto wa ufalme kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani niombe kwa ajili yako kwa dakika chache, nikuombee ili Mungu akupe neema ya kufocus kutafuta ufalme wa Mungu. Achana na watu ambao wanakufanya utangetange kila wakati kwenye maisha yako. Mtafute Mungu. Hakuna aliyewahi kumtafuta Mungu alafu asionekane. Hakuna.
Kila anayemtafuta Mungu anadhibitika kwenye maisha yake. Funika macho yako niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu anayenifuatilia na kunisikiliza mahali popote alipo. Umenipa kusema naye, e Bwana, yale ambayo umeweka ndani ya moyo wangu, na mimi ninamwombea baba yangu na Mungu wangu, msaidie kwa neema na rehema zako, akaweze e Bwana kufocus na kutafuta ufalme wako, kwa maana palipo na ufalme wako hapo ndipo unaketi. Na mimi ninamwombea mahali popote alipo, e Bwana, ufalme wako uje ndani yake, ufalme wako udhibitike ndani yake, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila fikira mbovu ambazo zinazuia yeye kutafuta ufalme wako kwenye maisha ya kwake. Na mimi ninaomba e Bwana ukampe neema ya kukutana na wewe kwenye maisha yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako ikapate kudhibitika kwa ajili yake na fadhili zako zikapate kuonekana kwa ajili yake, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, ninakupenda na endelea kufuatilia akaunti yangu kwa jina la Mwalimu Paul Doffu, na tutaendelea kwa tunatuma mafundisho mbalimbali kulingana na ambavyo Mungu anatusemesha na ambavyo Mungu anatupa. Nilitamani kusema na wewe kitu cha namna hii na ninaamini kitakusaidia. Barikiwe sana sana. Shalom, shalom. Amen.